Hello, hello my friends. Kiukweli, it's hard. It's hard for Senior Dave to come out of the trap ambaye aliwekwa na DCI Fred. Why am I saying so? DCI Fred kiukweli ni kama alimset Senior Dave, ambapo sasa hivi imekuwa vigumu kwa Senior Dave kujinasua kwenye huo mtego ambao ameingia, and it will cost him. It will not be easy kwake yeye sasa hivi kuondoka kwa huo mtego. Kwa nini nasema hivi? Kumbuka DCI Fred alipokuja kuna swali alimuuliza, na hilo swali ndilo muhimu sana, na hilo ndilo linafanya mpaka sasa hivi Senior Dave bado yuko kwa shida. Alimuuliza, unajua nini? Daktari ameshikwa. Are you aware that the doctor has been arrested? Senior Dave akabaki akiwa ameduaa, ameshangaa, maana that information haikuwa imefika kwa Senior Dave kuwa daktari amekuwa arrested. Akamwambia sasa, next is you. Hey. We, my people, hii sasa ndio imekuwa it's hard for Senior Dave. Na pia nasema inaweza ikawa hisi Senior Dave akiwa na pesa, manake sasa hivi by the moment Senior Dave hako mbioni, hako katika harakati ya kutafuta lawyer ambaye atamsimamia katika kesi hii. You know it's not easy. Zile allegations ambazo Senior Dave ameweza kuwekelewa, yale makosa ambayo Senior Dave anaekelewa si makosa rahisi. Na haya yote mimi nikiangalia, nikijaribu kufanya utafiti kwa undani, this was a setup from the beginning and the government is aware of this. Na hiyo government ndio ilishirikiana na akina Bravo na akina Charles kumweka Senior Dave into this far. Katika hii shida yote, the government inahusika. Wale watu ambao wako serikalini ambao walikuwa wanaonekana kuwa wanapingwa na Senior Dave. Maana kila kitu ambacho Senior Dave alikuwa anakifanya, kwanza uelewe vizuri ndio uweze kuelewa ni kwa nini Senior Dave sasa hivi yuko in danger, yuko katika hatari. Ni kwa sababu hizi biashara ambazo ulikuwa unasikia zikifanyika hapa, some of the government officials wako involved into these businesses. Biashara ya kuimport dawa za kulevya, some of the officials in the government wako hapo. Ulisikia ile siku wakawa wamesema wana akina Chorea wanatengeneza zile viungo za watu na nini na nini, alafu zinawekwa kwa ndege, na mwenye anafanya hiyo biashara ni mtu mwenye ako serikalini tena mkubwa. That is where the problem is. Ingekuwa like it's just a business yenye ina involve just the people ambao ni magoons peke yao, it would have been easy for even the government to enter and help Senior Dave. But now the government cannot enter ikuje kujipiga vita yenyewe. Manake government is not a building. It is the people ambao wako huko hapo kwa huo uongozi.
Au ndio tunaita the government. So these people ndio wanafanya sasa kazi ya Senior Dave inakaa ngumu zaidi na zaidi. Kama sasa hivi nimekwisha kukuambia Senior Dave yuko katika mbio ya kutafuta lawyer. And my dear friends, let me tell you, kupata lawyer aende kukusimamia in the court is not easy. Si tutakuja umuite tu aende akusimamie mwisho umwambie thank you. No. Hey, those people are paid a lot, a lot of money. That is why nasema inaweza ikawa easy for Senior Dave kama anaweza akapata a lawyer and a very powerful lawyer ambaye atasimama na yeye. Lakini minus that, that is why I'm telling you it is hard. Maana huo mtego ambao Senior Dave aliingia haukuwa ule mtego wa ile setup ya huko kwa field tu peke yake. DCI Fred amemchukua into that chamber, amemuonyesha kwanza kwa Officer Charles, wakapata kiwete ametembea akaendanga hayuko, then akamwambia sasa nipeleke kwa chamber. I'm telling you this kwa sababu yesterday niliona mtu mwingine akinitusi akisema eti tunasema vibaya, eti DCI Fred aliambia Senior Dave ampeleke kwa Officer Charles, lakini DCI Senior Dave akampeleka kwa chamber. Hear well. Na unapoangalia video, that is why I insist, angalia video yote tena usikilize vizuri. Alimwambia ampeleke kwa Officer Charles. Wakafika huko wakapata Officer Charles kiwete ilishatembea imeendanga. Ndiye akamwambia nipeleke kwa chamber mahali mlikuwa mnapeleka watu. Alipompeleka akifika hapo akamwacha the same way uliona. From there a few minutes, yani hata ni kama wale watu ambao walikuja walipisana na DCI Fred, just a few walking distance, a few meters walipishana na yeye. So ni kama walikuwa hapo hapo witini wakamshika. But in the good, Mungu akamsaidia Senior Dave, na Senior Dave akatoka mbio akaweza kuokoka. But alivyotoka kule kufika huku upande mwingine akapata kimeumana. Yeye sasa yale maneno yenye DCI Fred alimwambia, next is you. After daktari kuwa arrested, next ni wewe. Ndio haya sasa yanampa stress Senior Dave. That is why hata hamjamuona hako mbioni akitafuta lawyer ambaye atamsimamia kotini ili kesi iweze kuendelea. My dear people, that is why mimi nawaambia we need to pray for Senior Dave. Manake the situation is getting worse and worse. We don't know what will happen next. Hatujui ni nini kitafanyika next. But kile kitu ambacho mimi ninakiomba ni Senior Dave aweze kuibuka mshindi. Manake Senior Dave yeye hana makosa. Despite hata kulaghaiwa na Officer Charles. Sasa yule mtu mwenye amekosewa, yule mtu ambaye amekosewa anafaa kuenda kuripoti na yeye aweze kupata justice is Senior Dave. Senior Dave ndiye mtu anafaa kuenda aripoti, maana amelaghaiwa. Na hata sina mtu mmoja, si pesa kidogo, yeye na mafanisi wake pia wameweza kulaghaiwa na huyu jamaa. So it means kama Senior Dave anakuwa arrested aenda kuandika statement, mtu mwenye anafaa kuwa arrested wa kwanza is Officer Charles. Maana hata kama ni mambo ya kwenda kufanya mpaka daktari akawa arrested, mtu mwenye alikuwa behind all this is Bravo Chorea, and akiwa anashirikiana kwa ukaribu sana na Officer Charles. Hata kama tulikuwa tunampenda Officer Charles, lakini sasa the situation mahali imefika, We need to accept the truth and we move on. That is the situation by the moment. Kama kweli, maana DCI Fred mwenyewe alisema daktari amekuwa arrested. So hangeweza kuwa arrested kisha na maana hajafanya jambo lolote. Na ni mambo yenye yana include haya ya Officer Charles kuenda hospitali kudanganya, na kumbe walikuwa wanapanga njama ya kumlaghai Senior Dave. So my friends, we unaona nani anafaa kuenda kotini ili aweze kufanyiwa justice? Ni Senior Dave. Yeye ndiye amelagaiwa, yeye ndiye amedanganywa. Senior Dave mimi hapa namtetea kabisa, maana Senior Dave hakujua chochote. Yeye si lawyer, yeye si askari, yeye si DCI. Yeye ni mtu tu, ni mtu tu wa kutafuta kaunga kwa kutengeneza content. Sasa mnaposema apelekwe kotini, anaenda kujibu nini? Yeye anajua nini? Ili hali yeye ndiye mwenye amekosewa. You know, mimi sometimes, wow, I wonder on some things. Vitu zingine ambazo zina happen, I wonder. Nashangaa. Unaweza ukapata mtu anaweza akakuja akakukosea kabisa, alafu tena akaenda kukustaki kuwa wewe ndio umemkosea. My people, it's hard kwa Senior Dave, na ninaomba tumweke kwa maombi, maana situation ikiendelea hivi, hey, I don't know itakuwa namna gani, but with prayers, tukimweka kwa maombi, tukimsaidia in any way possible, manake kupata lawyer is not 1 plus 2. That is what I know. Kupata lawyer is not easy unless again DCI Fred akuje kumsaidia, maana DCI Fred hata kama ni lawyer haingekuwa a big deal kwake, anajuana na wengi na wenye anaweza akaongea na yeye wakamsaidia, pesa ikatafutwa kidogo tu akapewa. Lakini sasa niambie, mtu mwenye hajui chochote to start from scratch, it's very painful. My people, tumuombee Senior Dave while we are waiting for an update from Senior Dave. But for now, this is what we are looking at by the moment. Mungu awabariki. Tukutane baadaye kidogo nitakapowaletea an update from Senior Dave. Mbarikiwe.